Tarehe 14 ya mwezi wa pili mwaka huu 2023, Harmonize anasema atakwenda kueleza story kuhusiana na mahusiano yake ya kimapenzi yaliyopita kwa ufupi sana. Ameandika kwenye Insta story kwamba tarehe 14 ya mwezi wa pili mwaka 2023, I'm going to tell you everything, angalau kiufupi, a very beautiful and sad story. Kwa sasa chukua maneno yafuatayo, msikilize mama, awe ni mama yako mzazi au mama wa mwenzio, baba yako mzazi au wa mwenzio. Wazazi wanakuaga na jicho la mbali sana. Mzazi ni rahisi kugundua kila kitu. Inawezekana ukawa unajiona unajua kila kitu, kumbe kama jicho la mama akiangalia kitu au mtu anapata jibu sahihi kuliko wewe. Wakati mwingine wanakuaga pingamizi zinazochukiza mpaka unaweza sema huyu mama hanipendi, akiwa mama wa mwenzio ama mzazi, kumbe huenda anajua kwamba mtoto wake hayupo tayari, ila anakosa au anashindwa jinsi ya kukufanya uelewe, maana upo kwenye dimbwi la mapenzi. Akiwa mzazi wako ni rahisi kukukataza hata kwa kutumia nguvu zote, ila ukiwa umezama humuelewi. Yo, I was almost to marry someone, F love. Mtu anayeitwa mzazi msikilize hata asiyekuwa wako. Hapa chini amemalizia kuandika single boy, lakini pia ameweka emoji moja kama ya kukasirika hivi, emoji ya moyo umefungwa na emoji ya kama mtu anatoa machozi hivi, anasikitika, anataka kulia. So anasema tarehe 14 ya mwezi wa pili ataenda kuelezea kwa kifupi a beautiful and sad story kuhusiana na masuala haya ya mahusiano na experience ambayo ameipitia. Na kwa hiki ambacho amekiandika hapa, inaonekana kuwa pengine kuna mama ambaye sio mzazi wake alimpinga sana kuhusiana na hayo mahusiano yake, lakini hakutaka kusikia kwa sababu alikuwa amezama kwenye dimbwi la mapenzi. Anasema alikuwa anakaribia kumuoa mtoto wa mtu. Nadhani wote tutakumbuka hapa anayelengwa ni KAJALA, kwa sababu tayari mpaka pete ya uchumba alikuwa ashavishwa. Na utakuwa uliona speed ya Harmonize baada ya kurudiana na KAJALA, namna ambavyo alikuwa anapeleka vitu, alikuwa tayari kufanya chochote kile ili mradi tu pengine aweze kulinda penzi ama kumfurahisha KAJALA. Akaonekana pia akienda kanisani na KAJALA, na kuna kipindi wengi walidhani labda amebadilisha dini, au sio? So anasema ni vizuri sana kuwasikiliza wazazi, hata kama mzazi sio yule ambaye amekuzaa. Anavyokushauri kitu yeye anakuwa na jicho la kuona mbali zaidi. Inaonekana pengine Harmonize naye alishauriwa, lakini hakutaka kusikia, alishupaza shingo. So mwisho wa siku yametokea yaliyotokea, na tarehe 14 ya mwezi wa pili anasema ataenda kusema kwa ufupi sana story hii ambayo pengine watu hawajawahi kuisikia ama hawaijui. Una mtazamo gani hapo kwenye sehemu ya comments? Lakini pia subscribe hapa SnS kwa taarifa nyingine kila wakati.